Mtazamaji, katika siku 100 za uongozi wa Rais William Ruto, Bunge la Taifa limetekeleza maamuzi kadha wa kadha ikiwemo kusimamishwa kazi kwa makamishna wanne wa IEBC almaarufu Cherera 4. Pia mjadala kuhusu kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani imeshika kasi kupitia pendekezo la Rais William Ruto na pia kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Mwanahabari wetu Melita Oletenges alizungumza na baadhi ya wabunge na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Alipofungua awamu ya 13 ya Bunge la Kitaifa, Rais William Ruto alitoa ahadi ya kushirikiana na bunge katika sera zitakazowanufaisha Wakenya pamoja na kutoa uongozi bora, kufuata sheria na kuwa mwaminifu kwa Wakenya wote. Muungano wa Kenya Kwanza vilevile ulitangazwa na spika wa Bunge la Kitaifa kuwa wengi bungeni, Rais Ruto akiitaka bunge, mahakama na afisi ya rais kutekeleza wajibu wao kikamilifu.
There is a good interrelations and there's some sort of positive interactions between the judiciary of late and the executive and the legislature, simply because I think we are not duplicating anyone's, no one is duplicating anyone's role, but we are trying to work in harmony because all of us are representing Kenyans.
Baadhi ya wabunge wa upinzani hata hivyo wameonekana kubadili misimamo yao na kumuunga mkono Rais William Ruto. Kwa upande mwingine, baadhi ya maamuzi ya Rais Ruto, kwa mfano hazina ya Hustlers Fund, imekumbwa na upinzani kutokana na namna ulivyobuniwa.
We needed a substantive law for 50 billion. I mean, if NGCDF, we are talking about 45 to 50 billion. We have a substantive board and a substantive act, and we are trying to entrench that in the Constitution. But in some of these other issues, like the Hustler Fund, going through delegated legislation, we felt it became something that just the executive put to be approved.
Na vipi kuhusu mpango wa pesa za CDF kuhalalishwa ndani ya katiba?
Come January, we'll have needy students who need funds. These are the things that even members of parliament are the only ones who can push the executive to release those funds. CDF does not belong to the member of parliament. No, it belongs to the people.
Mojawapo ya mapendekezo yaliyotolewa na Rais William Ruto ni katiba kuzingatia kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, pia kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Some of the benefits we had with the Constitution that we got at independence, that the one we had prior to this one, allowed a structured form of engagement between government and opposition on the floor of the House. That is lost. And that's why right now you can talk about parliament being captured, because you don't have an opposition really. We have a majority side and a minority side.
Opposition are supposed to be firm and people who are supposed to correct governments of the day. And considering also that we are in a presidential system, it becomes so hard for them not to have a station office where they can be sitting and championing their rights, their positions against government or for governments.
Melita Oletenges, NTV.